Na hapo mtazamaji, ni kwamba Bunge la Kitaifa linatarajiwa kujadili ripoti ya kamati ya pamoja ya maridhiano inayojumuisha serikali na upinzani itakaporejelea vikao vyake wiki ijayo. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichungwah, ambaye pia ni mwanachama wa kamati hiyo, anasema kwamba ripoti hiyo itatoa nafasi ya kubuniwa kwa mswada utakaoongoza shughuli ya kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi na pia mabadiliko ya kisheria yatakayofanikisha kudhibitiwa kwa uchaguzi humu nchini. Chemutai Goin na mengi zaidi.
Ingawa mahakama imeagiza kamati iliyobuniwa ya kuunda upya tume ya uchaguzi IEBC kuendeleza shughuli hiyo, ni bayana kuwa shughuli hiyo itasubiri kwa muda, kwani mswada wa kufanikisha shughuli ya kubuniwa kwa tume hiyo bado haijatungwa. Hata hivyo, afueni hasa kwa maeneo yanayosubiri uchaguzi mdogo ni kuwa swala hilo liko kati ya zile ambazo bunge litafanya kipaumbele vikao vitakaporejelewa baada ya likizo.
Justice Mugure Thande was right in asking that the IEBC selection panel ought to complete the process to recruit commissioners, because that is a position of the law. But you know, laws are also informed by other circumstances, and also the law is a law.
Ichungwah akisema japo katiba imeratibu jinsi kamati hiyo itabuniwa, baada ya Rais William Ruto na kigogo wa upinzani Raila Odinga kukubaliana kubuni kamati ya maridhiano ambayo kati ya masuala yaliyojadiliwa ni pamoja na changamoto zinazokumba tume hiyo ya uchaguzi na mipaka, basi mkondo wa siasa ndio utakaofuatwa.
We also intend on keeping our word in terms of the National Dialogue Committee's work and the engagements that we had with our colleagues, because at the end of the day, we also want a process where we are not seen to be controlling the recruitment of IEBC commissioners. And therefore, we want to do this in good faith. We want to have a process that is inclusive.
Jumapili, kinara wa ODM Raila Odinga alipuuzilia mbali maagizo ya mahakama akisema Jaji Mugure Thande hakufahamu kuwa bunge lilivunja kamati hiyo ya kutathmini watakaohudumu katika tume ya IEBC.
I heard him say that Parliament has stopped the panel. Parliament has not stopped the panel from doing its work. Parliament has no power to stop the panel. It's just that the panel is doing its work in line with the law. And therefore, all we can pray for is that probably before the panel completes their work, Parliament then will have worked on a new law.
Jaji Thande alikuwa ameagiza kamati hiyo kuendeleza shughuli zake ili kuhakikisha tume ya IEBC inatekeleza wajibu wake, kwani kuna masuala kadhaa ambayo yamekwama.
It's one of the top agendas that I have before the House Business Committee to prioritize the adoption of the NADCO report, so that then that NADCO report carries in it the instruments or the particular statutory instruments or legislative proposals, including that on IEBC, on how we form a new panel that will be more inclusive.
Kati ya masuala tata ni pamoja na kuratibiwa kwa mipaka, suala ambalo kwa kawaida huwa na changamoto si haba. Ripoti ya kamati ya maridhiano iliwasilishwa bungeni mwaka uliopita na inatarajiwa kujadiliwa wiki ijayo, kando na mswada wa nyumba za bei nafuu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.